Habari za saizi watazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, karibuni sana kwenye kipindi cha Pambanua ambacho kinaratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, kikiwa ni mahususi zaidi kuzungumzia masuala yanayohusiana na sheria na yale yanayohusiana na haki za binadamu. Naitwa David, karibu sana. Leo hii tunazungumzia swala zima la ukatili dhidi ya watoto. Kama utafahamu, Tanzania tumekumbwa bahati mbaya taifa letu na matukio ya hapa na pale ya ukiukwaji wa haki za watoto na ukatili dhidi ya kundi hili ambalo ni taifa la kesho. Mgeni wangu ni Sofia Temba. Karibu sana Sofia. Huyu ni afisa ulinzi na ushiriki wa mtoto kutoka Jukwaa la Utu wa Mtoto.
Asante sana.
Na tuanze moja kwa moja mada yetu tukimzungumzia ukatili dhidi ya watoto. Kwa wale wanaotutazama, tukizungumzia ukatili ni matukio aina gani kwa mtoto haya? Hebu wafahamishe kwanza ili watu waweze kufahamu. Maana mwingine unaweza kukuta analifanya jambo hajui kwamba kumbe ni ukatili dhidi ya mtoto. Ukatili ni matukio aina gani tunazungumzia dhidi ya mtoto?
Nashukuru sana Devi kwa kunipatia nafasi hii niweze kuongea na watazamaji wa Channel 10 na hususan kwenye masuala mazima ya ukatili dhidi ya watoto. Labda kwa kuanzia ili niweze kuwapatia uwezo na kuelewa kwa wale ambao hawajui maana ya ukatili. Kwanza ukatili ni kitendo ambacho kinatumia nguvu, mabavu ya kumharibia au kumuondolea mtu haki zake, ambayo tunazosema tunapoongelea haki inamaanisha ni haki za binadamu. Na kwa sababu leo tunaongelea mtoto na yeye ni binadamu, kwa hiyo tutaangalia zaidi hizi haki za binadamu ni zipi, haki za mtoto ni zipi ambazo zinafanyiwa ukatili mpaka tunasema kwamba mtoto amefanyiwa ukatili. Kwa hiyo ukatili kwa mtoto tunaona kwamba ni kitendo kizima kile cha kumsitisha au kutompatia mtoto zile haki zake za msingi.
Na hizo haki za msingi ndio zipi?
Na nilikuwa naelekea huko, kwamba na pia niweze, kwa sababu tunaongelea mtoto, sio watoto wanaofahamu mtoto ni nani.
Utakuja utatuambia huko na. Na ni kweli.
Kwa hiyo ni inategemea na utamaduni, inategemea na mila, inategemea na desturi na jamii wanavyomzungumzia mtoto. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba mtu ana jamii husika inaweza kumuona kwamba huyu mtoto amekuwa mrefu, ameanza kubadilika maungo yake ya mwili, akajua kwamba huyu sasa hivi sio mtoto tena, ni mtu mzima. Lakini ili kuondoa huo utata, huo utatanishi kuhusu mtoto ni nani, tunashukuru serikali yetu iliweza kwanza iliridhia mikataba mbalimbali ambayo kwa mfano mkataba wa kimataifa wa haki za mtoto wa mwaka 1981 ambayo serikali yetu ni mojawapo ya nchi ambayo imeweza kuridhia na imeweza kuelezea mtoto ni nani. Na inasema kabisa wazi kwamba mtoto ni mtu yule ambaye yuko chini ya miaka 18. Sio mkataba huo tu, pamoja na mkataba wa kimataifa, mkataba wa Afrika za ustawi na haki za mtoto wa mwaka 1991 pia umeweza kutuelezea pia mtoto ni mtu gani, na haijakinzana na huo mkataba wa kwanza kwamba inasema mtoto ni yule mtu wa ambaye yupo chini ya miaka 18. Na pia tukija kwa Tanzania baada ya kuridhia, kwa sababu unaporidhia mkataba fulani, makubaliano fulani, lazima uonyeshe kama nchi kwamba nao unaitekeleza. Kwa hiyo kwa kutekeleza ule mkataba, serikali yetu iliweza kutuandalia na kututengenezea sheria ya mtoto ambaye katika pia ile sheria ya mtoto ya mwaka 2009 iliweza pia kutuelezea kiundani zaidi kuwa mtoto ni mtu gani na ana haki gani za msingi anazotakiwa kuzipata. Na yenyewe pia ikukinzana, ilituambia kabisa kwamba mtoto ni mtu yote yule ambaye yupo chini ya miaka 18.
Na shukran sana na kwa ufafanuzi huo. Sasa tunapozungumzia hizi haki za msingi za mtoto ni zipi?
Yeah. Haki za msingi ni nyingi, lakini kwenye sheria yetu ya mtoto ya mwaka 2009 imeweza kuziweka katika mafungu makuu manne. Tukianza kwenye fungu la kwanza, anakuambia kwamba mtoto anahitaji kuendelezwa. Na inaposema kwamba mtoto anahitaji kuendelezwa, ni inaangalia katika masuala mbalimbali. Anaendelezwa kwenye nini? Kwanza anatakiwa aendelezwe kiakili, na mtoto tunaposema kwamba aendelezwe kiakili inamaanisha kwamba anaweza kuendeleza kiakili anapoenda shule. Na pia kwa Tanzania tunatakiwa tufuate ile miongozo, zile mitaala ambayo inasema kwamba shule mtoto anatakiwa aanze shule zile za awali, aende shule za msingi, aanze shule ya sekondari na ikiwezekana mpaka chuo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ili mtoto aweze kupata haki yake ya msingi na lazima aweze kuendelezwa kiakili. Na pia tuna sheria ile inaingia ndani kutueleza kwamba sio kumuendeleza kiakili tu, anatakiwa aendelezwe kimaadili. Kwa sababu tunaona kwamba watoto wanapokuwa akili wanazaliwa kwanza hawana uelewa wa vitu vingi. Kwa hiyo tusipoweza, mzazi kama mlezi asipoweza kumuendeleza mtoto wake kimaadili, anaweza baadaye akaangukia katika majaribu au vishawishi ambavyo vitampotezea uhai au vikamharibia maisha yake kwa ujumla. Kwa hiyo mtoto kama mtoto pia ana haki ya kuendelezwa kiakili. Hiyo ni fungu la kwanza, na la pili ni katika haki tunaona kwamba katika kundi la pili inasema kwamba mtoto ana haki ya kuishi. Na hiyo ni haki muhimu kwa kila mtu, na tunaona pia hata binadamu sio mtoto tu, Kila binadamu ana haki ya kuishi. Kwa hata mtoto naye ana haki ya kuishi, na ili aweze kuishi tutaangalia baadhi ya vitu ambavyo vitampelekea mtoto huyo anapaswa kuvipata ili aweze kuishi. Tunaona kwamba mtu kama mtu pia hawezi kuishi bila kula. Kwa hiyo kama mtoto anastahili kupewa vyakula vya msingi, na vyakula ni wanasema vile vyakula ambayo ni mlo kamili. Na unajua kabisa kwamba faida ya kupata mlo kamili, mtoto anaweza akakua vizuri, akaweza kupambanua masuala mbalimbali, anakuwa toka akiwa mtoto. Na pia tuna swala la kusema kwamba mtoto ana haki ya kula, sio kwamba akila tu mpaka akiwa tumboni yule tunamhesabu kwamba mama kama ni mzazi, ni mjamzito, anatakiwa hakikishe kwamba anakula vizuri ili mtoto anapokuwa tumboni pia akue vizuri, asije akawa baadaye akazaliwa akapata baadhi ya magonjwa na nini. Kwa hiyo tunaona kwamba mtoto ili aweze kuishi anahitaji kula, na pia sio kula tu, anahitaji matibabu. Anahitaji matibabu, anahitaji mahali pa kulala pazuri, pa salama, kwenye hewa nzuri, pamoja na huduma ambazo anaweza kuzihitaji ili aweze kuishi.
Asante sana. Tunatazama ukatili dhidi ya watoto, na kwa Tanzania matukio gani hasa ambayo yamekuwa kikithiri kwa ukatili dhidi ya watoto? Wamefanyia ukatili katika nyanja zipi?
Ukatili wa mtoto umegawanyika katika makundi tofauti tofauti, na inategemea na pia na sehemu huo ukatili unaotokea. Kwa mfano, kuna ukatili wa niseme labda wa kimwili, na huu ambao ni kubwa sana. Kwa mfano kwenye utafiti ambao umefanywa na UNICEF kwa kushirikiana na serikali yetu ya Tanzania ambao walizindua mwaka 2011, ambao ni utafiti ambao ulifanyika mkubwa dhidi ya ukatili dhidi ya watoto.
Ulikuwa ni nchi nzima.
Ya, ulikuwa ni wa nchi nzima na ilifanyika hapa Tanzania, na walizindua mwaka huo, ambaye mgeni rasmi kipindi hicho alikuwa Mheshimiwa Waziri Sophia Simba. Alizindua ile utafiti, na ile report, ile utafiti ulituonyesha vitu vingi, ukatili wa aina gani ambao watoto wanaupata. Tunaona kwamba ile utafiti ule ulionyesha kwamba watoto wengi wanatendewa ukatili, na ukatili ambao wanapata watoto yani unatokea kwenye maeneo tofauti tofauti. Tunajua kabisa mtoto anasoma, kwa hiyo kuna ukatili ambao unafanyika mashuleni, mtoto anakaa nyumbani, kuna ukatili unaofanyika nyumbani. Tunaona kwamba mtoto pia anakuwa njiani, anakuwa muda ule wa kwenda shule anatoka au anarudi nyumbani kutoka shule, pia ukatili unatokea. Kwa hiyo na pia kwenye majumba ya madhehebu mbalimbali, kwenye majumba makanisa, kwenye msikiti, kuna aina tofauti tofauti za ukatili ambao unatokea. Kwa hiyo ule utafiti ulituwezesha kutufungua pia baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa havijulikani au baadhi ambavyo vinatendewa ambavyo vimefichwa ambao watoto wanafanyiwa ukatili.
Cha msingi na kubwa zaidi ni kipi? Ni upi?
Ukatili sana ambao umeonyesha kwamba ni ukatili wa kimwili, ambao ukiongelea zaidi ukatili wa kimwili unajumuisha ile wa kumuumiza mwili wa mtoto. Watoto wengi wanabakwa, watoto wengi wanalazimishwa kukeketwa. Kwa mfano sisi CDF tunafanya kazi Tarime, kwa mkoa wa Tarime pamoja na Dodoma, unakuta kwamba kule kuna mila ya ukeketaji. Kwa hiyo unakuta wasichana, watoto wadogo wanafanyiwa ukeketaji bila wao wenyewe kujitambua, kwa sababu ile ni mila na desturi ya sehemu husika. Kwa hiyo unakuta kwamba ukatili wa kimwili unategemea na sehemu husika. Ukienda sehemu fulani unakuta kwamba ukatili huu haupo, lakini upo kuna aina nyingine ya ukatili. Na pia ukatili wa kimwili pia wasichana wengi, watoto wengi wanapigwa na wengine wanapelekea kufa. Kwa mfano tunaona huyu juzi iliyotokea, yule binti aliyefanyiwa nani, aliyebakwa na ndugu yake ambaye ni uncle wake, alimfanyia ukatili akambaka. Baadaye akajua, nadhani kwamba aliona labda yule mtoto anaweza akaongea, kwa sababu binti alikuwa bado ni mkubwa mkubwa, anauapewa na anaona kwamba kinachofanyiwa sicho. Yule mtoto akapoteza uhai. Kwa hiyo unaweza kuta kwamba anafanyiwa ukatili mmoja unapelekea ukatili mwingine ambao unakuwa ni madhara zaidi kwa watoto.
Umezungumzia ukatili mashuleni, na shuleni ni eneo ambalo mtoto ndo anatumia muda masaa yake au saa nyingi kuwepo kule, zaidi ya saa 8 mtoto anakuwa yuko shuleni. Ni matukio gani ukatili katika eneo hilo lipo na jamii ili iweze kuchukua kuyadhibiti?
Ukatili upo mashuleni sana, hata ule utafiti wetu uliofanyika unaonyesha, utafiti unaonyesha kwamba watoto kwanza viboko, wanachapwa viboko vya kupitiliza, na tunaona kabisa katika sheria ya elimu inapinga, imeeleza kabisa kwamba mtoto anatakiwa apigwe viboko vingapi na kwa kosa gani.
Huo utafiti umeonyesha nini?
Na kwa sababu mimi naamini kwamba ukimchapa mtoto sio kwamba atabadilika. Fimbo haiwezi kumbadilisha mtoto. Na ndio maana hata upande wa pili Zanzibar wao wana mpango wao, wanataka ku scale up kwa Tanzania, nani, kwa baadhi ya nani maeneo mengine walitest kwamba ukiacha kutumia kiboko ni kitu gani ambacho kitaweza kumsaidia mtoto aweze kubadilika. Kwa sababu unaweza mtoto labda amechelewa ukamchapa, Anaweza sibadilika, anaweza ukamchapa akawa amezoea fimbo kwamba mimi nikifika nyumbani baba akinichapa basi najua nitachapa viboko viwili vitatu basi nitaendelea. Lakini kumbe unakuta kwamba mimi nikimwambia kwamba leo kwa sababu labda umechelewa kufanya homework, mimi kesho hautaweza kwenda kucheza na wenzio. Ile itamuumiza kwa sababu mtoto lazima ana haki ya kucheza na anajua kwamba watoto wengi wanapenda kucheza. Kwa hiyo kuna baadhi ambayo wanasema kwamba alternative pass nani discipline ambazo zinaweza zikamsaidia mtoto kwamba na yeye akabadilika, akajua kabisa kwamba mimi naweza nisichapwe lakini nitaumia zaidi, kwamba kinaweza kumbadilisha mtoto.
Nini hasa imekuwa visababishi vya matukio haya ya ukatili wa watoto kwa jamii yetu ya Kitanzania?
Ni vitu vingi sana vimechangia kuhusu ukatili. Ukiangalia hiyo ukatili wa kijinsia, ukiangalia ukatili wa kingono, ukiangalia ukatili wa kimwili, kuna mambo mengi ambayo yanachangia. Labda nianze kuongelea kwa swala zima la mfumo dume. Kwamba unaona kabisa kwamba jamii nyingi za Kitanzania wanaamini katika mfumo dume, wanaamini kwamba baba ndio mwenye tamko katika ngazi ya familia. Kwa unakuta kwamba kuna maamuzi mengine ambayo yanafanywa kwenye familia kwa sababu baba ameamua na yeye baba ni mkubwa wa familia, yanampelekea ukatili.
Sasa kivipi? Hem, nipe mfano bwana.
Kama nilivyotolea mfano, naongelea Tarime kwa sababu tumefanya kwa miaka mingi. CDF tumefanya Tarime kuanzia 2006 na tunaangalia kabisa jamii kubwa ile imejikita kwenye masuala ya mila na desturi, na kule pia wanaamini swala la ukeketaji, bila mtoto kukeketwa, binti hawezi kukeketwa, hawezi kupata mume. Kwa hiyo unakuta kwamba ile imani inasaidia unakuta kwamba inapelekea binti wa kike akafanyiwa ukatili zaidi na akute inamhatarisha katika maisha yake. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa sababu baba ni mkubwa wa familia, kinachosemwa na baba hatuwezi kukipinga, unakuta kinapelekea ukatili. Niache kusema kwenye swala la hilo la mila ya mfumo dume, kuna swala zima la utandawazi, na kama hili ni ambalo sasa hivi linaingia kwa kasi, kwa sababu tunavyozidi kukua tunaona kwamba utandawazi ndio maisha yetu ya kila siku.
Mfumo dume, Visababishi vingine ni nini?
Nikiongelea utandawazi, unakuta siku hizi watoto wako wameachiwa huru, wanaweza wakatumia vyombo vyovyote vya internet bila hata mzazi kugundua kwamba mimi ninachokifanya ninakosea. Wazazi wengi wanadhani kwamba mimi nikimpatia mtoto wangu simu itakuwa rahisi kuwasiliana na nini. Kumbe watoto wanaenda zaidi ya mawasiliano. Watoto wanajua kuingia YouTube, watoto wanajua kuingia kwenye mitandao mbalimbali, watoto wanajua kuingia kwenye WhatsApp. Unakuta wanakuta mambo ambayo yanawazidi umri wao na ni makubwa, na wao wanaona kabisa okay, kama wao wamefanya hivi, hebu na mimi nijaribu. Kumbe kule kujaribu inapelekea nao wakaharibikiwa zaidi. Kwa hiyo utandawazi pia unasaidia sana ukatili kuongezeka nchini. Unakuta pia watoto wengi wanasafirishwa kwa kutumia mitandao, wanaingia kwenye Facebook, watawasiliana na watu wasiowajua, wanaona kabisa okay, kwa hiyo mimi kumbe kuna maisha labda ninaweza nikaenda labda nchi za nje nikapata maisha mengine, kwa sababu mtoto anatumia ule fursa, mtoto kwa sababu anajua huyu hapa ni upeo wake ni mdogo, hawezi kupapandua mambo.
Bado mdogo kuamua.
Kwa hiyo unakuta kwamba inampelekea akakuta kwamba ameingia kwenye swala ambalo ni hatari na hatarishi katika maisha yake. Kuacha swala la utandawazi, kuna swala zima la niseme kwamba niliweke kwamba wababa wengi sasa hivi, kwamba niongelee swala la kutupa watoto wadogo, kwamba unakuta wababa wengi au wapatie ujauzito wa dada au mabinti wanakwepa majukumu yale wanasema malezi. Kwa hiyo unakuta kwamba binti alikuwa na mtu na mahusiano, bahati mbaya au bahati nzuri akapata ujauzito. Kwa hiyo unakuta mwanaume anasema kwamba mimi hapa sipo tayari kuanza kuwa baba, nianze kutoa majukumu, mtoto anahitaji matibabu, mtoto anahitaji labda kupelekwa shule, mtoto anahitaji mama yake ahudumiwe. Baba anakimbia, na unakuta kwamba huyo dada labda hana nafasi, hana kazi yoyote ya kufanya ya kumuongezea kipato. Anachoamua yeye anaona kwamba ni heri nimtupe. Kama juzi nimeona juzi taarifa habari inaonyesha kwamba mtoto ametupwa, mtoto mdogo miezi ametupwa, mama amejifungua akaamua ngoja nikamtelekeze kwenye bwawa, kwa sababu anawaza kwamba huyu mtoto mi baada ya kumzaa nitamleaje, mimi sina kipato, anahitaji kula, anahitaji matibabu. Kwa hiyo tunaona swala zima la wababa kukimbia majukumu ya katika swala zima la malezi na makuzi ya mtoto inapelekea pia ukatili uendelee kuongezeka katika nchi yetu.
Tunatazama ukatili dhidi ya watoto na tunaye Sofia Temba, ni afisa ulinzi na ushiriki wa mtoto kutoka Jukwaa la Utu wa Mtoto, ambao ni umejikita zaidi katika kutazama malezi na makuzi ya mtoto hapa nchini Tanzania. Na Sofia, tumezungumzia mengi na visababishi hivi, lakini tuna sheria ya mtoto ya mwaka 2009 haijaweza imeweza kuchangia namna gani kupunguza ukatili dhidi ya mtoto?
Ya sheria ya mtoto sio sheria ya mtoto tu, kuna sheria nyingi ambazo pia zina Pinga na kukemea vikali kuhusu ukatili wa mtoto.
Hata tukitaka na sheria nyingine zingine ya.
Kwa mfano kama ulivyosema kwenye sheria ya mtoto, mtoto inaeleza kabisa kwamba swala la kumfanyia mkatili mtoto ni kosa, na imeweka kabisa vifungu kwamba mtu atakayetokea ametokea labda amembaka mtoto atafungwa miaka kadhaa.
Je, jamii na imeogofya, imesaidia kuogofya na kuzuia watu wasijiingize katika vitendo hivi?
Imetokea na hilo ndo tatizo kwamba tunaona kwamba tuna sheria nzuri, tuna sera nzuri, tuna mikakati mizuri, lakini unakuta kwamba ile jamii ambayo tumeipanga ipate huo ujumbe inakuwa haijapata au haijaelewa. Na
Kwa wapi tumekosea sasa na nini tufanye?
tunaweza kusema kwamba tumekosea au tujakosea, labda tunapelekea huko kusaidia, kwa sababu tungekuwa kwamba tumeliacha swala la ulinzi wa mtoto tungesema kwamba tumekosea, lakini bado tunaendelea na mikakati mbalimbali. Kama Tanzania imeamua nadhani ulikuwa shahidi juzi mwaka jana 2016 mwezi wa mwisho wa mwaka serikali ilizindua mkakati wa kuzuia ukatili dhidi ya wanawake pamoja na watoto, kwa sababu wameona kwamba vitendo hivi vinaendelea, ukatili unaendelea, mila na desturi zinaendelea kufanyia ukatili unadhidi dhidi ya wanawake na watoto. Kwa hiyo tumepata mpango ambao unajumuisha Tanzania nzima, wadau mbalimbali, inajumuisha asasi, zinajumuisha viongozi wa dini, inajumuisha wazee wa kimila. Kila mtu ana nafasi yake, vyombo vya habari, kila mtu ana nafasi yake wa kutekeleza ili tuhakikishe kwamba mtoto au mwanamke anakuwa salama katika masuala mazima ya kukua na kupata mahitaji yake. Kwa hiyo tunaona kwamba serikali kwa kushirikiana na wadau bado haijakata tamaa au haijasema kwamba mimi swala la ukatili tuliache, hapana, linafanyia kazi. Kwa hiyo tunaamini kwa sababu ile imeanza kufanya kazi rasmi mwezi huu wa 7, tunaamini kwamba itaenda na itapeleka taarifa. Kama nilivyosema kwamba sheria zipo na ule mpango pia una nafasi na unaelekeza pia namna gani itaweza kusaidia jamii kuweza kujua sheria mbalimbali zilizopo. Serikali yetu ina sheria ya mtoto, ina sera ya maendeleo ya mtoto, ina mipango mingi ambayo imeridhia, ambayo unakuta yule mwanajamii au muhusika ambaye yuko anaishi kule na mtoto bado hajajua zinafanyaje au kwamba ninachokifanya mimi ni kosa. Kwa hiyo
Kwa ujumla bado jamii haina elimu ya kutosha dhidi ya swala zima la ulinzi wa mtoto.
siwezi kusema kwamba ni jamii yote. Jamii bado inahitaji sana uelewa, haswa jamii ambayo iko pembezoni, ambayo iko kule vijijini, ambao wanashindwa pia kufikiwa na vyombo vya habari kwamba waelewe kwamba ukatili, mimi kumlazimisha mtoto kuolewa ni kosa, mimi kumpiga mtoto wangu ambaye nimemzaa ni kosa. Kwa hiyo unakuta kwamba jamii inafanya, sio kwamba inajua kwamba ni nani, inajua kabisa mimi katika malezi, mimi kumchapa mtoto wangu viboko 10 hata 20 kwa sababu ni mtoto wangu, hii ni haki yangu. Kwa hiyo unakuta kwamba bado jamii inahitaji kuelewa kwamba ukatili wa mtoto ni upi na ni vitu gani ambavyo vinatakiwa viwekwe ili mtoto aweze kuwa katika usalama na
Katika mfumo wetu, je, unaiona jamii imetoa na ulinzi wa kutosha wa mtoto huyu?
katika
Makuzi yetu, katika makuzi na malezi ya watoto wetu, jamii inashiriki pasavyo au bado kuna kulegalega?
Bado tungesema kwamba jamii inashiriki ipasavyo, leo hii tusingesikia hizo ripoti mbalimbali ambazo zinasema kwamba mtoto amepigwa kama Arusha walivyofanya wale wametekwa wakaja wakauliwa. Bado jamii bado haijaamua kuzuia na kuona kwamba ukatili dhidi ya mtoto ni kosa.
Hapo awali tulikuwa tunaona jamii inamlea mtoto, kila mmoja anamlea mtoto kama wa kwake. Nini hasa kimesababisha kama malezi haya sasa hizi kila mmoja anajitenga naye?
Ni vitu vingi, ni vitu vingi. Kwa mfano ambao sasa hivi ambao wamefanya kazi. Hali maisha yanavyozidi kuwa magumu, wazazi nao wanazidi kuchanganyikiwa, kukimbizana na hali ya maisha. Kwa hiyo katika kukimbizana kuhakikisha kwamba mimi napata chakula cha mtoto, napata ada ya mtoto, anasahau kwamba swala la malezi na makuzi ni mojawapo na wajibu wa kwake. Kwa hiyo unakuta kwamba wazazi wanatoka, kwa mfano kwa maisha ya Dar es Salaam, unakuta mzazi anatoka nyumbani saa 11, amemwacha labda mtoto amelala, anaenda kazini, anarudi na kulingana na foleni mzazi anarudi nyumbani saa 2, saa 3. Hajapata muda wa kuongea na mtoto. Ule muda wa asubuhi mtoto alivyoenda shule barabarani alikutana na vitu gani, shuleni je mwalimu alimfanya nini, au akiwa njiani je alikula kitu gani, kuna mtu alimpa kitu au kuna mtu alimpa taarifa yoyote ambayo sio sahihi. Kwa hiyo unakuta kwamba wazazi kulingana na hali ya maisha yanavyozidi kuwa magumu, mzazi anakimbizana na hali ya maisha, anasahau kwamba swala la kulinda na makuzi ya mtoto ni jukumu pia mojawapo. Kwa sababu kama unahangaika kumtafutia mtoto chakula alafu unamwacha anapata ukatili, hata kile chakula kitakuwa na manufaa kwake. Yeah.
Nini kifanyike?
Mimi nadhani tuanzie kwenye jamii. Jamii kwanza imekuwa inawaficha wale ambao wanafanya ukatili. Na unakuta kwamba kesi nyingi haziwezi kufikia mwafaka kwa sababu wale ambao wamekuja kutoa ile taarifa labda kituo cha polisi hawataki kuonyesha ushirikiano. Na inawezekana kulingana na jamii inayomzunguka labda anaona kwamba mimi nilimshtaki labda mjomba wangu amefanya swala la ukatili. Leo hii jamii inaambia wewe umemshtaki mjomba unategemea nini? Kwa hiyo unakuta mwenyewe anaona kwamba hapana, siwezi kuendelea na hii kesi. Kwa hiyo unakuta kesi inasomwa mahakamani inatupwa kwa sababu hakuna, bila kuwa na shuhuda, bila kuwa na evidence kwamba huwezi ukamshtaki yule mtu. Kwa hiyo unakuta kwamba jamii tunachotakiwa kukifanya ni kushirikiana na vyombo vya dola ambavyo vilivyopo, Kushirikiana na kamati mbalimbali. Kama saizi mpango kazi unaenda kuleta baadhi ya kamati mbalimbali ambazo zitakuwa ni za ulinzi za watoto na wanawake, na tutaanza kuanzia ngazi ya mkoa mpaka ngazi ya vijiji. Watumie zile kamati kutoa taarifa, na anapohitajika labda kwenda mahakamani kwa ajili ya kutoa ushahidi fulani, waende wamsaidie mtoto, kwa sababu mtoto ni mdogo, anaweza asijue kwamba ni tendo baya alichofanyiwa, lakini jamii ambaye ni ipo kwa ajili ya kumsaidia mtoto, wakimsaidia mtoto atakuwa happy na ataweza kuishi mazingira ambayo ni rafiki na atakuwa anajivunia jamii yake anayetoka. Tunataka jamii iwe rafiki na isiwe adui kwa mtoto.
Nafasi ya viongozi wa dini hapa naiona vipi? Na wameshiriki kikamilifu katika kuhakikisha basi tunalea jamii ile vizuri mtoto huyu?
Ya nafasi na viongozi wa dini wana mchango mkubwa sana, na pia mpango kazi huu pia umemtaja kwamba viongozi wa dini, iwe ni dini ya Kiislamu iwe ni dini ya Kikristo, ana nafasi kubwa na yeye ya kupunguza au kumaliza kabisa ukatili dhidi ya mtoto. Na kwa uzoefu tumefanya sana kazi na
Na kwa uzoefu ninyi ambao mnafanya kazi huko, mnaonaje wanashiriki pasa? Ushiriki wao unatosha au bado kuna haja ya kuongeza?
wanashiriki sana. Kwa mfano swala lazima la ukeketaji, kwa mfano Tarime tunafanya kazi na kuna kabisa kamati ya viongozi wa dini mbalimbali ambayo imeweka madhehebu yote, wanakutana na wana mpango kazi yao kwamba wewe labda uko katika kata fulani, uko katika dhehebu fulani, una nafasi ya kuongea na ile jamii, kwa sababu tunaamini kwamba imani mtu alionayo inaweza kumsaidia akabadilika. Kwa hiyo katika kutumia ile madhehebu, zile kongamano wanazozifanya, kwamba kuna kitu ambacho jamii inafanya ambacho unaona kinapelekea hatari au ukatili dhidi ya mtoto, wapo kupigana na kusaidia kutetea na kusimama na kusema kabisa hili ni kosa, jamani tuende sehemu. Kwa hiyo tunaona kwamba viongozi wa dini wana mchango mkubwa, na sio viongozi wa dini tu, hata wale wazee wa kimila. Kuna baadhi ya mila ambao wanaamini kwamba mzee wa mila akiongea kitu anasikilizwa, mzee wa mila akifanya hiki jamii itabadilika. Kwa hiyo kuna pia apart from hao wa viongozi wa dini, kuna wazee wa mila ambao wanaheshimika na wana nafasi kubwa katika jamii mbalimbali za nchi yetu. Kwa hiyo pia na wale pia tunawatumia sana ambao wanafanya kongamano, wanapita katika jamii, wanahamasisha na angalau, kwa sababu kubadilisha vitu vingine, mila na desturi sio swala la siku moja, linahitaji muda.
Sio la nahitaji muda mrefu.
Kwa hiyo nadhani tukiendelea ushirikiano wa pamoja wa viongozi wa dini pamoja na wazee wa mila na serikali na vyombo vya habari, tutafikia na mtoto atakuwa katika ulinzi na usalama.
Tutafanikiwa. Kweli kabisa.
Yeah.
Sofia Temba, wewe ni afisa ulinzi na ushiriki wa mtoto.
Yeah.
Tuzungumzie katika cheo chako cha ulinzi. Hivi sasa unaishi jijini Dar es Salaam. Pita pita katika baadhi ya mitaa na miji mikubwa yote na majiji hususan hapa nchini Tanzania, kumekuwepo na wimbi kubwa la baadhi ya watoto kuzunguka mitaani na kuomba hususan katika njia kuu za magari. Nafasi ya wazazi wale, je, wanajua wajibu wao? Unadhani kwa nini tunaiacha hii hali inaendelea kuwapo? Kama mlinzi wa mtoto, nini mnafanya?
Kwanza ni kabla hatujafika huko, hatuna mtoto wa mtaani anayezunguka.
Anayezunguka, nikasema anayezunguka mtaani kuomba
Wamesema kwamba yule tunamuita kwamba ni mtoto anaishi na kufanya kazi mtaani. Kwa hiyo ile angalau kuliko kumuita mtoto wa mtaani inapelekea kwamba wanaamini kwamba kumbe mtaa una watoto, ndio maana wanawaacha wanaendelea kwenda mtaani, wanajaa kila siku. Swala la watoto wanaishi na kufanya kazi mtaani imekuwa kubwa, hasa kwa miji ambayo inakuwa kama Dar es Salaam, Mwanza, Arusha. Watoto wamekuwa ni wengi, wanazurura mchana, ule muda wanashangaa mtoto ambaye anatakiwa shule anasoma, unakuta yupo anaomba.
yupo shuleni. Yeah.
Na ni vitu vingi ambavyo vinapelekea wale.
Na wengine unakuta anatumwa na wazazi kabisa, yuko na wazazi au walezi wao.
Na wengine unakuta wazazi, unakuta amekaa pembezoni pale anamwambia nenda sasa hivi, saa hizi traffic hawajaita magari, nenda.
Sasa wewe kama afisa ulinzi, nini mmefanya jukwaa la utu wa mtoto kwa watoto wa namna hiyo?
Kama nilivyosema awali, tunafanya kazi kubwa na jamii na tunatumia sana vyombo vya habari, hasa vile wanasema redio za jamii ambazo zipo kule, ambazo unakuta jamii nyingi inasikiliza zile redio, na sio jamii nyingi inaweza kaangalia television kama sasa hivi hichi kipindi cha Baragumu. Kwa hiyo unakuta kwamba tunatumia vile vyombo ambavyo ni rafiki, ambavyo viko maeneo maeneo fulani kuelimisha jamii. Tunatumia kongamano mbalimbali, tunatumia mikutano ya wazi, tunatumia mafunzo mbalimbali kwenye jamii kuweza kueleza.
Mlishawahi kuwafuata wazazi wenyewe je? Na walezi wale?
Tumeshawafuata, na kazi mojawapo ambayo tunafanya CDF toka tumeanza ni kwa ajili ya kuelimisha jamii, na tuna program mbalimbali ambazo zimewalenga wazazi, walezi katika jamii ambayo tunafanya kazi. Nimesema tunafanya kazi Kitunda, tunafanya kazi Tarime, tunafanya kazi Mpwapwa, kote huko kuna mikakati ambayo tunafanya na wazazi kwa ajili ya kuelimisha. Kama nilivyokuambia awali kwamba tatizo ukatili wa mtoto sio kwamba unafanywa tu kwa sababu ni vitu vinachangia. Kwa mfano kwamba unakuta jamii haijui kwamba mtoto ana haki gani, hajui kwamba kile anachokifanya ni ukatili kwa mtoto. Kwa hiyo CDF kama CDF tuna kazi ya kuelimisha jamii na tunatumia vitu mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafikishia ujumbe jamii iweze kuelewa kwamba hichi ninachokifanya ni ukatili, hichi hapa ninachotakiwa kufanya mtoto kama mtoto anastahili kupata haki yake. Sababu mtu anaweza akaamua tu amemzaa mtoto hawezi kumpeleka shule, anasema kwamba mimi sina hela.
Sina ni kusoma, lakini anasahau kwamba haki ya kusoma ni ya kila binti, haki ya kuishi, haki ya matibabu ni ya mtoto. Kwa hiyo unakuta kwamba jamii bado inahitaji kupewa elimu, inahitaji kukumbushwa, inahitaji kusaidiwa ili waweze kusaidia kutoa ulinzi dhidi ya watoto wao.
Nashukuru sana sana sana. Basi na kila mtu inabidi atimize wajibu wake ili tuhakikishe basi huyu mtoto anakuja kuwa raia bora hapo baadaye, kwa sababu tukiharibu huku chini basi ndivyo tutakavyoendelea kupata Watanzania ambao sio wazalendo na sio hawawezi kuitumikia vyema taifa lao kwa siku za baadaye. Hadi kufikia hapa basi Pambanua haina la ziada. Kumbuka tuko tunatazama ukatili dhidi ya watoto na Sofia Temba, yeye ni kutoka Jukwaa la Utu wa Mtoto, tukizungumzia mada hii. Natumai umeweza kujifunza mengi kuhusiana na wajibu wako kama mzazi, mlezi na hata jamii kuhakikisha mtoto anakuwa kwenye malezi salama. Kipindi cha Pambanua ndicho hewani ambacho kinaratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kwa leo hakina la ziada. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, naitwa David na Sofia, asante sana kuja kuzungumza na kutupatia elimu hii. Panapo majaliwa siku nyingine tena.
Nashukuru sana.